Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Namba hiyo hiyo nipo WhatsApp, Instagram, YouTube, Facebook, napatikana Sheikh Hussein Igwe. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Mgonjwa anafika ofisini kwetu, ima sisi tunamfikia mgonjwa kutokana na hali yake. Tunaagiza dawa mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, sehemu yoyote, vijijini, mijini. Ninafika popote pale ambapo mtu anaponihitaji, iwe kijijini, ima iwe mijini. Ninajibu maswali, ninatoa ushauri ndugu zangu, vyote hivyo ni bure. SMS ninakujibu. Ndoto ndugu zangu, ukiota kama inakutatiza, inshallah nitumie ndoto yako WhatsApp, ielezee, nitakufafanulia vizuri kitaalamu, kielimu zaidi ili upate faida. Pete zinapatikana hapa za aina mbalimbali. Pete ambazo ukiitumia ukiwa nayo unapata unachokihitaji kwa elimu yake ndugu zangu. Inshallah. Leo nimekuletea tolasimu ya upendo, tolasimu ya mvuto. Sasa ikiwa unataka mvuto ama upendo ndani mwako, ndugu zangu, hii ni tolasimu ambayo imefanyiwa utaalamu, imeandikwa kitaalamu, imeshatumiwa sehemu mbalimbali na ina majibu ambayo ni papo kwa papo. Yani hii haina majibu ya kusubiri kesho. Fuata maelekezo yangu alafu uone majibu yake. Inshallah utanipa mrejesho. Kama ndani ya upendo na mume wako ima mke wako hamuelewani, vurugu. Kama kazini upendwi, watu mnakuwa mnahitilafiana, mara unachukiwa. Ndugu zangu, siku ya Ijumaa saa 7 mchana andika tolasimu yako ziwe mbili. Andaa ubani marashi, ubani maka na ubani mashtaka. Utwange ule ubani uwe kiasi tu kama kijiko kidogo. Andaa miski nyekundu. Ukishaziandika zikishakuwa mbili, unaandaa miski nyekundu. Hiyo miski nyekundu moja ya karatasi hii moja, tolasimu moja utaiweka kwenye maji. Utaandaa maji ya mvua, ima maji ya bahari au maji ya ziwa. Weka sufuria lako jeupe, chukua na pesa kama ya kwangu hii hapa ya nchi husika, pesa inayotumika. Hii pesa unaivungua kabisa, yani iishie humo kwenye talasimu yako iliyoweka. Chukua na pesa ya sarafu kama yangu ya nchi husika. Sasa masomo yangu yanafika hadi nchi za nje. Weka humo, chukua miski yako kidogo, weka humo kama matone matatu, ile miski nyekundu. Ukishaweka hivyo vitu, iache kama dakika 3, ukishafanya kila kitu. Sasa tafuta sehemu tohara, koga. Iwe tohara, koga kwa manuizi. Ukishakoga ile tuna sehemu nyingine unaweka tena ubani kidogo na kaela kwenye ile tolasimu, unafunga kama kaazima, unatia katikati, unafunga kadogo tu, weka kwenye pochi. Hii ya kukoga unatakiwa uandike siku 3. Ile ya kutembea nayo inatakiwa uwe nayo ile ile moja tu, kishaweka siku ile ya kwanza basi. Ndugu zangu, hiyo ukishakoga siku ya 3, walillahi utanipa mrejesho. Hii si tolasimu ya kutengeneza ndugu zangu. Zipo nyingi watu wanatengeneza, ila hizi ni za kielimu, hizi zina makudamu maalumu, ina hizi zina viumbe maalum. Kwa hiyo fuata maelekezo. Si kila tolasimu utakayopewa ndugu zangu itakupa majibu. Ndio maana wengi sasa hivi hawafanikii kwa sababu wanapewa vitu ambavyo si halali. Watu wanajiandikia tu ili mradi tu aone umeandika basi, si vya kielimu. Elimu unapata wapi? Kwa Sheikh Igwe. Fuatilia masomo yangu, utajifunza vitu vingi, utapata faida nyingi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Pia tolasimu hii unaweza ukafunga hata kuna chombo chako cha usafiri. Andika tu, weka vitu vyako hivyo, ifunge tu. Kikubwa tu uhakikisha kwamba kitu chako kiko salama, hakina vikwazo. Pia hata wewe mwenyewe ndugu zangu, tolasimu hii ukitaka kuitumia, jihakikishe uwe huna vikwazo, mikosi, mabalaa, manuksi, mashetani. Utaona majibu ya tolasimu hii. Ni hatari ndugu zangu, sio tolasimu ya kujaribu. Fuata maelekezo uone faida. Iandike kwa ufasaha, itumie kwa ufasaha, uone faida. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe.